Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu.
God is great today in our lives.
Anaendelea kutulinda na kutusaidia.
He's protecting us and he's helping us.
Ingawa mwili inaendelea kuzoreka,
No matter how the body is weak,
lakini Biblia inatuambia
but the Bible is telling us
ni nini itatutenga na upendo wa Kristo?
what is going to separate from the love of Jesus Christ.
Magonjwa, shida,
Sickness, problems,
hakuna kitu kitatutenga na upendo wa Yesu.
there's nothing which will separate from the love of Jesus Christ.
Ni kitu ya thamani sana katika maisha yetu
It's very important in our lives
kujitegemeza kwa Mungu,
to be prepared for God,
sababu ni Mungu peke yake ndiye anaendelea kujua maisha yetu ya leo na kesho.
because He's the only one who knows our life.
Tunashukuru sana kwa wote waliofika siku ya leo,
Thank God for those who are here.
na hivi tunafika wakati wa kusikia neno la Mungu.
And now it's time to hear the word of God.
Asante kwa hatua yako ambayo uliyopiga.
Thank you for coming.
Mungu anajua na atakutendea mema.
God knows you and He's going to do great things.
Ni saa ya kutulia
It's time to be quiet
na tusikie Bwana anapenda kutuambia nini.
and let's hear what God wants us to hear.
Kabla ya kuendelea na ibada ya leo,
Before we continue with the service,
Brother Samuel ambaye tulikuwa na yeye hapa,
our brother Samuel, who was here,
ambaye aliyesafiri UK,
he traveled to USA.
ametuma salamu.
He greets you.
Aliongea kwenye simu
He called on the phone
na akasema nisalimie kanisa,
and he told me to greet the whole church.
na akasema kwa muda yote ambao tulikuwa hapa
And he said the time that he had here,
alikuwa analitoa na kitu ambacho cha thamani,
he left with a really big thing.
na hivyo hivyo yuko huko,
And the same way the way he is,
unamuona yuko kwenye mtandao anaendelea kutufuata.
I see him on our social media watching us.
Basi acha Mungu ambariki, na tunapenda kumwambia kama salamu zake zimefika.
May God bless him. And want to tell him that his greetings, we receive his greetings.
Amen.
Amen.
Tunaenda kusoma neno la Mungu siku ya leo,
Going to read the word of God.
na neno ama kichwa ya neno letu ni neno kavaa mwili.
And the head is wearing a body.
Neno
The word.
inavaa mwili.
The word is wearing a body.
Hiyo ndiyo nini kichwa ya neno letu ya siku ya leo.
That's the head of our word today.
Lakini napenda tujiulize,
But I want to ask ourselves,
neno inaweza vaa mwili namna gani?
how come a word can wear a body?
Wewe unasema tu hiki kikiwe na kinakuwa.
You say this one to be and it happened.
Wewe unasema Mungu bariki familia yangu na uniepushe na matatizo yote,
You tell God to bless your family and protect them,
na unaona hiyo maombi yako inafanya nini? Inakubaliwa.
and you see your prayer have been answered.
Ni kwa nini?
Why?
Ndio maana mimi napenda nikwambie kichwa cha neno letu siku ya leo, neno kavaa mwili.
That's why I want to take the head of our word today. The word is wearing a body.
Kuna kitu tofauti ambayo mimi napenda nikuambie siku ya leo.
There's something different I want to tell you today.
Ndio maana kila leo unakuwa unashukuru Mungu, anakuwa anatupatia maneno ya siri ambayo hatuijui,
That's why each day I thank God. He gave us a big secret that we don't know.
lakini anaichamusha ndani mwetu
But He brought it in us, and we hear it,
na tunaisikia na inafanya makuu kwa ajili ya maisha yetu.
and it work in our lives.
Unajua watu wengi siku hizi wanapenda mafundisho ya kusema ubarikiwe,
You know, a lot of people, they want to preach them like, be blessed, receive, you did this, you be like this.
upokee, ulifanya hivi, utakuwa hivi, Bwana anaendelea kutendea mema.
God is working for you.
Lakini tunasahau kitu moja.
But we forget one thing.
Hivyo vyote ambavyo tunasema upokee,
All the things we said receive,
Bwana alitupatia avyo toka zamani.
God gave to us long time ago.
Hivyo vitu ni vyetu.
Those things belong to us.
Haiko wewe kusema nifike nikwambie upokee.
It's not for you, for me to tell you to receive.
Haiko mimi kusema sema fanya hivyo.
I'm not the one who will tell you to do that.
Ni wewe peke yake ndio unapasha kukiri katika mdomo wako.
It's you by yourself that you have to say it by your mouth.
Na wakati haujajua kutumia kitu kwa ulimi wako, kila leo ndugu yangu nakwambia utapambana lakini hautafikia.
And when you haven't know how to use your tongue, each day I tell you, you'll be fighting, but you won't get what you want to get.
Sababu Biblia inatuambia nini?
Because the Bible is telling us.
Biblia inatuambia hivi, kuna kitu ambayo iko tofauti, na ile kitu ambayo iko tofauti ni kitu ambayo tunabidi kupambana nayo, na wakati unapambana nayo itakuwa inakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
The Bible is telling us there's something different. That thing's different. We have to fight with it. And when you fight with it, it will be helping you. The journey of heaven.
Tuangalie watoto.
Let's watch the kids.
Unajua wakati Roho wa Mungu anaendelea kufanya kazi,
You know when the Holy Spirit is working
mambo kama watoto inakuwa inatusumbua.
and the kids disturb us.
Ndio maana tuwe makini sana.
That way should be very careful.
Njoo nakwambia siku ya leo, ikiwa haujajua wewe kutumia huyo ulimi wako ili itoke makuu, jiulize kwa nini.
That's what I'm telling you today. If you don't know yet to use your tongue so you can get miracles, ask yourself.
Biblia inatuambia neno kavaa mwili.
The Bible is telling us a word is wearing a body.
Tutaenda kusoma katika kitabu ya Yohana 1
We are going to read in the book of John, chapter 1,
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
1 to 4.
Tasoma tusikie nasema. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ule uzima ulikuwa nuru ya kweli. Amen. Unasikia Biblia inatuambia namna gani?
You have what the Bible is telling us.
Mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
It said at the beginning there was a word.
nao neno alikuwa kwa Mungu,
And that word was God.
naye neno alikuwa Mungu.
And that God was word.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
At the beginning was God.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Everything will happen happened to him.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Without him, then nothing happened, which happened.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Inside him there's life,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
and that life was
Kitu gani tunapenda kusikia katika neno hii?
what we want to hear from this word.
Wakati wanatuambia hapo mwanzo kulikuwa neno, ni kusema hilo neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno ni Mungu.
When they tell at the beginning there's a word, it means that word was God. And that word was God.
Sasa kuna kila leo tunaomba, kila leo tunasema, hatujue ni nini tunaweza kusema, lakini unaona kama Mungu alikuwa tangu mwanzo, na hii neno ambayo tunaiongea siku ya leo ndiyo Mungu, sababu hii neno ambayo tunaiongea ndiyo iliumba.
Each day we pray. Each day we say, we don't know what to say. But you see, God was from the beginning. And this is what I was talking about today. It's God. So this word of talking today, that we build.
Najua naongea na watu,
I know I'm talking to some people.
nisikie kwa makini.
Listen very carefully.
Wakati utafuata kusikia neno hii, utavumbua kitu ambayo tofauti ulikuwa haujajua, na itakusaidia katika maisha inakuja mbele.
When you want to hear this word, you're going to know something different you never knew before. And it will help you for your future life.
Tunapigana kusema oh Mungu, oh nini, lakini nakwambia yeye alikuwa tangu mwanzo, na katika yeye ndiyo tunaifanya nini, tunaisikia neno hii.
We are fighting, say God, oh Lord. But he was from the beginning. And from him is that we're hearing this word.
Napenda ujue neno hii ambayo unayoipata siku ya leo ndiyo uzima wako, ndiyo uzima wangu, ndiyo iliumba.
I want to tell this word that you hear today. It's your life. It's my life. That was built.
Ni kusema kile ambacho utaweza kuumba katika ulimi wako
It means what you're going to say in your mouth, it will happen.
kitafanyika.
Amen.
Lakini nakuuliza ndugu yangu, mara ngapi Magoti, unamulilia Mungu, unamwambia Bwana, angalia mahitaji yangu, na unapokelewa.
But ask you, beloved, How many times you kneel down and you cry to Him and tell God, look my problem, and you receive it.
Kuna kitu ambacho kinatutenga pamoja na neno.
There's something we separate from the world.
Tunafikiria kusema Mungu, tunangoja Mungu, Mungu akuje ashuke kwa ajili ya maisha yetu na yatende, lakini nakwambia Mungu ambaye anatumika ni hii neno, na mtu ambaye atatoka kukuinua ni mtu ambaye mwingine unakaa naye.
We think we're waiting for God. God come down for our life and do it. I'm telling you, God who's working this word, and somebody who's going to rise you, somebody that you're living with, the person God used from your miracle to happen.
Huyo ndiyo Mungu anatumia kwa kupitia muujiza wako ufanikiwe.
Amen.
Ndio maana wanakuambia usitamani kitu kingine cha mtu.
That's why they told, don't envy people's stuff.
Usione mtu anabarikiwa unasema afadhali.
Don't see people as being blessed and say, oh,
Usiseme nini kwa sababu heri.
you don't know what it, you don't say it.
Lakini ni ya lazima kushukuru Mungu kwa kila kitu ambacho uko nacho, sababu kile kenye uko nacho ni huyo Mungu ndio alikifanya kikuwe vile.
But it's important to thank God for everything that you have. What you have is God who make it happen.
Wakati haujajua kushukuru jinsi ulivyo, wakati haujajua kushukuru kuna kile kitu ambacho kiko, utakuwa unashimama upasui mbele.
When you haven't thanked Him the way you are, you haven't thanked God for what happened, you'll be standing up the same place.
Ndio maana toka siku ya leo na kuomba mtoto wa Mungu, endelea kushukuru Mungu jinsi ulivyo, ataendelea kufanya kazi kwa ajili ya maisha yako.
That's why from today, I'm asking a child of God, continue thanking Him the way you are, and He will continue doing work in your life.
Ni yeye alikuwa mbele na ndiye alikuwako na ndiye mwenye tuko naye leo.
He was the one who came from the beginning, and He was there. The one we have today,
Kwa nini tuko naye?
why we have Him?
Ni kusema alikuwa toka mbele.
It means He was from the beginning.
Hapa tunaingia katika maisha ya kiroho.
And we come in spiritual life.
Kila leo nakuwa mimi nakwambia, wakati
Each day I tell you, when I teach you, I'm teaching spiritual life.
nakufundisha maneno ya roho, lakini vita tunakuwa navyo kila leo ni vya roho, lakini sio vya damu na nyama, ila ni vya roho.
But they all you have, each day spiritual. It's not for the body and flesh. It's for spiritual.
Na wakati roho inashuka ndani mwako, inaingia ndani, ndiyo inatumia mwili.
When the Holy Spirit enter you, it enter inside, you use the body.
Kisha hiyo vita ya kiroho ambayo iko nje, iko ndani yako, inajidhihirisha katika mwili wako.
And that spiritual, the spiritual, it's inside you. And it become big in your body.
Biblia sinakwambia ulitoka wapi?
The Bible is telling you this. Where did you come from?
Tusome katika Mwanzo tusikie wapi tulitoka. Mungu, tutasoma Mwanzo mstari wa kwanza 26 mpaka 27. Inatuambia nini? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27 nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu na mwanamke alikujapo. Amen.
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 Unasikia kitabu ya Mwanzo inatuambia nini?
Here the book is telling us.
Mungu akasema, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu,
God said, let me the person by our example, for our face,
kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini
so they can gather the fish in the and the birds
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
and the animals and every country. And what is walking, you walk on top in this country.
Amen.
Amen.
Huyo Mungu ambaye tunamwombea alikuwa tangu huko mbele, alikuwa bado wewe na mimi hatujazaliwa, lakini sababu alikuwa roho, akaangalia mimi ni roho na malaika zote ambazo zinatumika ni roho, na kila kitu chote ambacho kilikuwa ni roho.
The God that we pray, He was from the beginning. He was before you and I. But because He's a heart, say I'm the spirit, and all the angels are walking as spirit, and everything which walking was heart.
Walikuwa wakitukuza mbingu kila leo, kila leo ni furaha, amani na milele na milele.
They were praising heaven every single day.
Lakini Wakati Mungu aliona hivi vitu vyote tuko navyo, ikikuwa vizuri niumbe dunia, akaumba dunia, akaumba kila kitu chote katika dunia.
What God sees, everything that we have, it will be good to build the earth. He made the earth. And he made everything in this earth.
Alipomaliza kuumba vitu vyote, vilipokuwa vyote viko, akaviangalia,
When he was done, everything which is in the world, and look at it.
akasema hii ni dunia.
He said, this is the world.
Dunia hii tutaifanya nini?
How are we going to do it?
Mungu vitu vyote, msamaki, nyama, ila hivyo na maji na kila kitu yoyote, lakini tutatoka mbinguni hiki tukiwa tuitawale.
Everything. Fish, meat, and the water and everything. But how are we coming from heaven?
Bwana akaona ndani mwake, sababu alikuwa roho, akasema hivi, ni afadhali tufanye nini?
And God sits inside himself. Because he is a spirit. And he said this. It's better
Tumuumbe Mungu tu kwa mfano wetu.
to make a person by our example.
Wewe na mimi ni mfano wa Mungu.
You and I have the example from God.
Wewe ni wa thamani mbele ya Mungu,
You are very important in front of him.
sababu uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Because you are made by his example.
Mungu akakuja akasema, nitamuumba mtu namna gani?
God came. He said, how am I going to be the person?
Mimi niko roho, lakini sababu niko roho, lazima nimuumbe mwanadamu katika udongo.
I'm a heart. Because I'm a heart, I should make a person by the dirt.
Akakamata udongo akamfanya mtu, akamuita nini?
He took the dirt and built the person.
Mwanadamu iko hapo.
He called him a human.
Lakini wakati alipomuumba mwanadamu,
When he made a human,
aliangalia afanye nini, sababu ilikuwa kitu iko pale kama picha tu.
you see what you can see? It was just there like a picture.
Anafanya kitu udongo kama mtu, hakuna kitu yoyote.
He took a dirt like a person and nothing else.
Akasema huyu ni kuwa kwa mfano wetu.
And he said this example,
Akasema nini sasa?
and he said this:
Ni afadhali nimpumuzie pumzi ya uzima, na hiyo uzima ndiyo roho.
let me put a breath in him, and the breath in the heart.
Akasema acha atie roho ndani ya mwanadamu.
He put a spirit in the body.
Katika udongo aliyeumba mwanadamu akatia roho, sababu yeye ni roho.
From the dirt that he made, he put the heart. Because he's a spirit,
Mwanadamu akakuwa kama jinsi alivyo, ukakuwa kama jinsi lilivyo, wakakuwa kama jinsi walivyo.
a human become the way they are. You became the way you are. They became the way they are.
Adamu hamukuita Adamu kama bado hajamtia roho.
They didn't call Adam before they put him a breath.
Aliumba Adamu katika udongo, lakini kisha kumtia roho ndani mwake akageuka kuwa mwanadamu, ndiyo akapewa jina,
He made Adam the dirt. But after putting the spirit inside him, he became a human. And they give him a name.
akamwambia wewe utaitwa Adamu.
And they say he's going to be called Adam.
Roho haina jina. Amen.
A heart is not a name.
Napenda nikwambie siku ya leo, roho haina jina.
I want to tell you today, the heart have no name.
Roho iko huko mbinguni.
The spirit in the heaven,
Wakati Bwana anaiandaa anashusha, inaingia ndani mwetu, njoo maana tunaipatia neno na njoo kuipatia jina.
when the God brings it, it becomes inside us, that we give it a name. And we give it a name.
Adamu hakuita Adamu kabla roho haijaingia.
Adam was not called Adam before they put him in a heart.
Wakati Mungu alitia roho ndani mwake, njoo akasema nitamuita nani?
When they put a breath inside him, and said, I'll call him who?
Nitamuita Adamu.
I'll call him Adam. Amen.
Akaona Adamu ni vizuri amfanyizie msaidizi wake.
And he said to make it Adam.
Kwangu sio kwenda huku kwa story ya Adamu, lakini kwangu napenda ni kuonesha kitu moja ambayo haujui.
It's not for me going to Adam, but I want to show something that you don't know.
Roho ni kitu gani?
What is the heart?
Maisha ambayo uko nayo ni maisha gani?
The life that you're living is which kind of life?
Sasa alituambia alitujenga vile, lakini roho ambayo ilikuwa huko hivi ikakuja katika mwili.
He told me he made us like that. But the heart was there. He put in the body.
Alitia tu kwa mwili juu ikue, ama alitia kwa mwili juu ifanye kazi?
He put in the body just like that. And he put in the body so the body can walk.
Bwana tusaidie.
Amen.
Alitia ndani ya mwanadamu ili tutawale na ili tufanye mapenzi yake na ili tutembee na yeye, sababu yeye ni baba wa wivu.
He put inside the human so he can get everything. And so he can do his will. So we can walk with him. Because he's a God of jealousy.
Leo kitu moja napenda nikwambie ndugu yangu,
There's something I want to tell you today.
Napenda ujue ya kwamba neno inavaa mwili, na wakati
I want you to know the word is wearing a body. And when you stand up,
unasimama katika Yesu, mwambie Bwana atie uwezo katika ulimi wako, ataitia na utaona maajabu.
you stand up in Jesus, tell him to put a power in your tongue. He will put and you see it.
Kuna kitu napenda kuongelea kwa kifupi.
There's something I want to say in short.
Wewe hujawahi kujiuliza kama haujazaliwa ulikuwa wapi?
You never ask yourself before you were born, where were you?
Nisikilize kwa makini.
Listen very careful.
Napenda ujiulize.
I want to ask this question.
Mimi niliyo tayari nimejiuliza.
I ask myself this question.
Eski wewe hujawahi kujiuliza kabla haujazaliwa ulikuwa wapi?
You never ask yourself, before you were born, where were you?
Ibrahimu, napenda nikuulize,
Abraham, I want to ask you,
wakati ulikuwa unazaliwa ulikuwa wapi?
before you were born, where were you? I don't really know. I just found myself already born.
Unasikia brother Ibrahimu anakuambia yeye hajue kabla ya kuzaliwa alikuwa wapi.
You hear what the brother Abraham said? He doesn't know before he was born where he was.
Lakini napenda nikujulishe leo,
But I want to tell you today,
kwa mafikirio yako unasema baba na mama walikuzaa, ndio ukatokea kuweko,
on your thinking, if you believe that when the mother and father made you, it's when we become.
ndio unafikiria. Ye anasema kabla hayajaliwa hajui alikuwa wapi, lakini anaamini katika baba na mama, kisha yeye kuzaliwa ndipo akakuwa akatokea.
He said before he was born, he don't know where he was. But he believed from my father and mother, and after he was born, is when he became.
Lakini napenda nikwambie, mimi nilifikiri sana na kusoma Biblia nikakuvumbua kama kila mtu kabla ya kuzaliwa
But I want to tell you, I was thinking a lot. Each person before they were born,
alikuwa ulimwengu wa roho.
they were in the spiritual world.
Napenda ujue siku ya leo, kama haujazaliwa haujui ulikuwa unatoka wapi.
I want to know today, before you were born, you don't know where you came from.
Lakini napenda nikwambie siku ya leo, kabla wewe kuzaliwa ulikuwako, ulikuwa katika ulimwengu wa roho, ulikuwa katika ule ufalme wa huko mbinguni.
I want to tell you today, before you were born, you were there. You were in the spiritual world. You were in heaven.
Sasa kwa ajili ya hiyo Mungu akaona ni vizuri ushuke.
But because of that, the God says, you should come.
Amen.
Amen.
Unaniona mimi nilikuwa hapa,
You see me here.
mimi sio kishuka.
I'm not the Kishuka.
Nilikuwa mbele katika ulimwengu wa roho.
I was in spiritual war.
Ndio maana wakati mama anapata mimba
When the mom got pregnant,
nikazaliwa.
and then I was born.
Kuzaliwa ambayo nilizaliwa ni Mungu ndiye aliona, akasema hii roho ambayo iko huko acha niitie ndani ya tumbo ya mama ili azae mtoto.
Born, I was born. It's God who sees it. This heart which is here, let me put in the mama's stomach. I can give birth to a child.
Nilitoka kule sina jina.
I came, I didn't have a name.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtoto anazaliwa anakuwa na jina?
There's a child who is born with a name.
Hakuna mtoto anakuwa na jina, sababu ni roho.
And that child who is born with a name. Because the heart, and God brings you.
Mungu anakushusha, unaingia tumboni mwa mama yako, unazaliwa huko roho.
You enter the mother's womb. You're born with your heart.
Wakati unazaliwa ndio wanauliza, baba, tumpatie mtoto jina gani?
When you are born, you only ask, Father, with the name we're going to name the child?
Tumpatie mtoto jina gani?
With the name we're going to name?
Mpatie jina ya Ibrahimu, mpatie jina ya furaha, mpatie jina ya neema.
They give me the name of Abraham. They give me Fura. They give me the name.
Hiyo jina unaitia juu ya ile roho ambayo ilikuwa tangu mbele.
Those names, put them from the heart which was there.
Nilikuwa roho tangu mbele huko, lakini wakati nilipozaliwa Bwana akasema nishuke.
I was a heart before. But before I was born, and God brought me.
Ndio maana wewe nikazaliwa, ndio maana ulizaliwa.
That's why I was born. That's why you was born.
Napenda nikwambie ndugu yangu, wewe hauko pale kwa bure, uko kwa shabaha ambayo Mungu alikutuma.
I want to tell you, brother, you're not here for nothing. You are here for a purpose.
Kabla haujazaliwa ulikuweko huko katika ulimwengu wa roho, na wakati hauingie ndani ya roho hautajua kitu yoyote.
Before you was born, you were there. And when you don't even, you won't know anything.
Utafikiria kusema oh, nimezaliwa tu, lakini ulizaliwa na nini?
You think I was just born. But how you were born?
Ulikuwa uchi ukazaliwa uchi, na utarudi uchi.
You came naked. And you go back naked.
Hakuna kitu yote tutarudi nayo.
There's nothing gonna go with.
Kama vile Mungu alimuumba Adamu, kabla ya mpumzia pumzi ya uzima ndani mwake hakuitwa Adamu, sababu ile roho iliingia ndani mwake, ndiyo akampanga jina kwa Adamu.
They say God made Adam. Before he put the breath inside him, he was not called Adam. Because the heart came inside. And he named him Adam.
Amen.
Bwana mchagua mtu ambaye alikuwa huko mbinguni, roho ndio anashusha.
God chose somebody in heaven and brought him here.
Akishamshusha unafika unazaliwa.
When he bring him here, you become and get born.
Wewe ulikuwa roho, lakini roho ambayo ilitoka mbinguni, Mungu alikuwa na shabaha nayo.
You are heart. But the heart which came from heaven, God knows it.
Shabaha gani?
Which purpose?
Bwana alitupatia roho hii kuingia ndani ya mwili ili tuishi katika dunia hii.
God give us this heart. To enter the heart. So we can live in this life.
Wakati aliyoumba vitu yote, akasema wanani watatawala.
When he made everything, he said, we're going to take care of this.
Akakamata roho ziko huku mbinguni, anaendelea kushusha na anaendelea kushusha.
He brought his heart and keep on bringing, keep on bringing.
Ndio maana tukazaliwa na ndio maana tunaongoza hii dunia.
And that's why we were born. And that's why we're taking care of this world.
Hii ni mwili ambayo roho iko ndani mwetu, nafsi iko mwetu.
This body, there's a spirit inside. There's a spirit inside.
Ndio shetani anapigana na hiyo nafsi.
That's why devil works with it.
Shetani apigane na mwili hii, sababu anajua mwili hii itakufa.
They fight with the body. Because you know the body will die.
Mwili ilitoka udongoni na itarudi udongoni, lakini haifuatie hii, anafata nafsi yako na anafata nafsi yangu, sababu wewe ni roho na hii mwili tunaivaa ni kinyumba peke yake.
The body comes from the dust. And it will go back. But not the body. He's looking for your spirit. He's looking for my spirit. Because you're a spirit. And the body we're wearing just a build.
Utaweza kuniambia namna gani nilikuwa toka mbele?
How can you tell me I was there before?
Ukiingia katika Biblia unasoma, Mungu alimwambia Yeremia, kabla haujazaliwa nilikujua, kabla haujawekwa tumboni mwa mama yako mimi nilikuchagua kuwa nabii.
If you enter the Bible, God kept Jeremiah. Before you were born, I know you. Before I put in the womb of my mother, I chose you to be a prophet.
Yeremia alizaliwa.
Jeremiah was born.
Wakati Yeremia alizaliwa, akafanya utumishi, akasema, Mungu, mimi wewe mdogo kama mimi unaweza kunifanyia nini?
When he was born, he said, God, you were small. How can you do?
Lakini Mungu akamwambia, Yeremia, kabla haujazaliwa tumboni mwa mama yako mimi nilikujua na nikakuchagua.
And God told him, Jeremiah, before you was born in your womb of your mother, I know you and I chose you.
Napenda nikwambie wewe, wakati ulikuwa tumboni mwa mama yako, Mungu alikujua, sababu ni roho ilitoka huko, akajua unatoka unazaliwa, utoke katika mwili ili utawale dunia.
I want to tell you today, when you're in the womb of the mother, God knew you. Because the spirit came, and he knew you're going to be born from the body, so he can take care of this world.
Ndio maana leo wanakuita dada Salima, ndio maana wanakuita Sister Hope, ndio maana wanakuita Mama Angel, ndio maana wanakuita nini?
That's why they call you Sister Salima. I want to go to Sister Hope. That why they call you Mama Angel. That why they call you this thing.
Sababu kile kilitoka mbinguni ni roho.
What comes from heaven? The spirit. Amen, amen.
Hapo Yeremia akaona katika ulimwengu wa roho, akasema ni kweli.
And Jeremiah, he says it's true.
Yeremia alikuwa nabii, alichaguliwa.
Jeremiah was a prophet. He was a chosen one.
Hivyo hivyo katika kitabu inatuambia Paulo pia alisema, Mungu aliyenichagua kwa neema yake aliniweka kuwa mwalimu na mtume.
And the same book, Paul, he said, God chose me by his grace. He made me a teacher and a servant.
Nani ajue story ya Paulo na Sila?
Who doesn't know the story of Paul?
Alichaguliwa.
They were chosen.
Na mimi napenda leo ujue kama wewe uko mchaguliwa, na wakati uko mchaguliwe ujitahidi ujue ya kwamba wewe ni roho, na inabidi ufanye mapenzi ile ambayo Mungu anapenda tufanye.
And I want to tell you today, I want you to know that you're chosen. And when you're chosen, you have to know and know that you're a spirit. And you have to do what God wants you to do.
Hawa ni wachache waliojua kwamba walikuwako kabla hayazaliwa.
It's only small people who know that they're chosen.
Hao wote walijua, lakini napenda nikufungulie siku ya leo ya kukujulisha ya kwamba wewe ni roho.
All of them, they know. But I want to tell you today, to tell you that you're a spirit.
Usipofanya mapenzi ya roho, nakwambia ndugu yangu, utapata shida katika maisha.
If you don't know, you're going to have a problem in your life.
Baba na mama wanakuita kusema wewe ni mtoto wetu, sababu walikuita, lakini nakwambia sio wao ndio walikuita, ni Bwana ndio alikuchuma.
Father and mother call you your children because they called you. But I'm telling you, it's not them who called you. It's God who chose you.
Ndio maana unaona katika maisha sisi wengi, unapoamua kumfuata Yesu, wengi wanaweza kudharau, wanasema unajua huyo, unajua maisha ya huyo, sababu wanaona mwili, hawaone roho.
That's why I see in life, all over, when you decide to follow him, a lot of people, they say this person, you know their life. Because they see the body, they don't see the heart.
Ndio maana usishangae wakati katika huduma unayoifanya unapata watu ambao wanaendelea kukupinga katika kazi ya Mungu.
That's why in the work that you're doing, you see people discouraging you.
Hiyo ndiyo Bwana alitayarisha kwa ajili ya maisha yako.
That's what God prepared for you.
Jua ya kwamba uko mchaguliwa, na kama huyachaguliwa hauwezi pitia mambo ya ile.
Know you are chosen. If you haven't been chosen, you cannot go through that.
Leo jua kama wewe ulikuwa roho.
They have to know their spirits. Amen.
Wengi hudharauliwa na familia,
There's a lot of people that the family doesn't take care of.
wengi hudharauliwa na marafiki.
There's a lot of people that the friend doesn't not take care of.
Wakati unapiga hatua hiyo, ni mwili inadharaulika, lakini roho yako simama, sababu wewe ni roho.
When you decide, it's your body which is like that. But your heart, stand up. Because your spirit,
Watadharauliwa katika mwili, vitu ya mwili hii itakwisha.
they take your body. The body will end.
Leo ni nikifariki na nguo hii ambayo nilikuwa navaa unaona nzuri itakuwa bure, sababu kile kilitoka ndani mwangu kinatoka kinarudi mahali kilitoka.
If I die today, and the clothes I see it will be nothing. Because it comes at me, it goes where it comes from.
Angalia mwili ambayo Bwana amekutia ndani, ile roho wewe ulitoka mbinguni unakaa hapa.
Take the body God give you, the spirit you came from.
Nini unafanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu?
What are you doing for his work?
Unatembea namna gani kwa ajili ya mwili?
How are you working for this body?
Mwili hii itaisha, ndugu yangu, mwili hii itapita.
Body will end. The body will pass.
Vitu hivi vyote tuko naviona vitapita.
Everything that we have, it will pass.
Ni muda wako wewe na mimi kusimama mbele ya Mungu, sababu sisi tulitoka huko, tulikuwa katika milioni na milioni ya majeshi ilikuwa mbinguni, lakini tukazaliwa.
It's your time to stand up in front of him. Because we came from there. We're from the million of millions. But we were born.
Ndio maana unaona hata malaika wana wivu yetu.
That's why you see the angels are jealous.
Ndio unasikia miaka mingine malaika zinageuza kujifanya wanadamu, sababu wanaona Bwana likifanya kitu kineema.
You see that some angels, they turn to men. Because they know God had done something big.
Maisha tunayo hapa chini ya jua ni maisha ya muda tu.
The life that we have this earth is temporary.
Ndio maana Biblia inatuambia Baba alienda kututayarishia makao.
Now the Bible is telling us, Father will prepare place for us.
Tutatoka hapa na tunaenda kuishi huko milele na milele.
When we come from here, and we go forever.
Lakini huko juu hakutakuwa baba, hakutakuwa mama, hakutakuwa mtoto, hakutakuwa myomba.
But then in heaven, there won't be a father, there won't be a mother, there won't be a child, there won't be an uncle.
Kwa nini alisema vile?
Why he said that?
Sababu sisi ni roho, tulitoka huko tukashuka hapa.
Because the Spirit came from there, and we came here,
Bwana akatupatia bahati tutembee na yeye.
and God gave this chance to walk with Him.
Tukishinda kutembea na yeye, sehemu yetu ni katika ziwa la moto.
If you don't walk with Him, we're going in the fire.
Lakini tukitembea katika mapenzi yake, ile ufalme anaenda kututayarishia, tutaishi na yeye.
But if we walk in His will, that forever life we're going to live there.
Tutarudi mahali tulitoka, sababu wewe na mimi ni roho, na huko tutaishi maisha ya milele na milele.
We go back where we came from. You and I were spirits, and there forever life.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, nini unachagua katika maisha yako?
Beloved the of heaven, what did you choose in your life?
Nini nachagua mimi katika maisha yangu?
What did I choose in my life?
Ni nini unatembea katika maisha yako?
How am I walking?
Ni maisha yako peke yako ndio unaharibu,
It's your life that you're taking care of.
ni mwili wako ndio ambao unaharibu.
It's your body that you've been neglecting.
Ingelikuwa vizuri, tembea na Yesu, tenda matendo mema, ogopa Mungu, kuwa mtu unanena ukweli.
To be better, walk with Him, do great things, fear God, be a child who talks the truth.
Ukikuwa nafasi unakosea, mwambie Mungu nisamehe, na mwambie Bwana, kamata ulimi wangu uipatie nguvu,
If you know you did something wrong, tell God forgive you. And tell God to change your tongue.
sababu katika ulimi
Because the tongue,
ndio unatoka baraka kila leo na ndio unatoka laana.
it's where blessing come from and where curse come from.
Kwa nini wewe uko roho?
Why you a spirit?
Wewe ni roho, utaenda na hangaika namna gani?
Why you a spirit and going God?
Na Bwana alitia kitu ndani mwako.
And God put something inside you.
Ni muda wako wewe na mimi.
It's your time for you and I.
Fanya kazi hiyo ambayo Bwana anakuambia ufanye, sababu wakati kila mtu atapata muda wake
Work for the God. Because each person will get their own reports.
itakuwa ajabu.
It's going to be tough.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Ukiangalia katika maisha ya mbinguni na maisha ya hapa duniani, wakati tulikosa, Mungu akatuonea huruma.
If you check him now in this life, when you did something wrong, God gave mercy.
Alifanya nini?
What did he do?
Akamtuma Yesu.
He sends
Yesu ni roho, alikuwa akikala huko juu.
Jesus is a spirit. He was in heaven.
Biblia inakwambia alikuwa hapo mwanzo, na yeye alikuwa neno, na katika neno hiyo ndiyo alikuwa Mungu, na hii neno ndiyo Mungu.
He was from the beginning. He was the Word. And from the Word he was God. And this Word is God.
Na wakati aliona tumekosa, akasema watu wangu wanakosea, shetani anawachukua.
And when he see we're sinning, he said, my children, he did bad. They were telling them.
Mtu ambaye niliumba kwa mfano wangu, nitafanya nini ili
The person I made my own example.
What am I going to do to save them?
Niokoe? Sababu yeye ni ule ule, alikuwa roho, akamtuma malaika, uende umwonee Maria, umwambie Maria utabeba mimba na utazaa mwana, na huyo mwana ataitwa Yesu, na ule Yesu ndiye ataokoa watu.
Because he's the same. He was a heart. Send the angel. Go see Mary. And tell Mary, you're going to be pregnant. And you're going to give birth. And that Jesus will call Jesus Christ. And God will save the people. Hallelujah.
Roho Maria alipokea
The Spirit. Mary received the Spirit.
ni roho ilishuka.
And the Spirit came down.
Unafikiria kusema huyo Yesu alikuwa analia, nasema Yesu analia katika goli la ng'ombe.
And God was crying.
Oh, Yesu huyo anafanya hivi, tunamwabudu.
And God was crying. We worship him.
Tulikuwa tunamuona mtoto, lakini alikuwa mtangu mbele, alikuwa mzima.
We were seeing him as child. But he was a big person.
Vivyo hivyo na wewe ulikuwa mzima huko katika ulimwengu wa roho, lakini wakati ulizaliwa ndio unapitia ile ambayo Yesu aliipitia ili avale mwili, ili akuye kutuokoa sisi.
The same you. With a big person of the Spirit. But when we were born, it's when you go through God, so you wear the body, so he can save us.
Na wakati tutakufa na kufufuka, tutafufuka na mwili mpya.
When we die and rise, we will rise with a new body.
Hiyo ndiyo roho, na hiyo roho ndiyo itapanda.
That is spirit. And the spirit will come.
Ndio maana Yesu wakati alipokufa walimshangaa, sababu aligeuka na mwili mwingine.
And when God died, because he turned to a different person. Hallelujah.
Nini unangoja tena kujua kama ulikuwa toka mbele?
What are you waiting for to know that you will be before?
Jua ya kama Mungu ni mwema.
Know that God is wonderful.
Angalia ulitembea yeye, ndugu yangu.
Look how you were walking.
Napenda ujue siku ya leo kama wewe ni roho, na hiyo roho ndiyo inaendelea kutembea kila leo.
I want you to know today that you're a spirit. And that spirit is working today.
Tumeshushwa roho tofauti, tumepokea roho tofauti.
We have different hearts. We receive different hearts.
Wewe na mimi ni roho, lakini niko na roho tofauti.
You and heart are spirit. But we have different spirits.
Ndio maana kila mtu iko na muda wake.
And what each person have their own time.
Ulizaliwa siku yako, unakomaa siku yako, na utakufa siku yako.
You were born on your day, you grow on your own day, and you die on your own day.
Ni kusema hizi roho, wewe roho unavaa mwili wako, iko na muda wake, sababu kila mtu ulizaliwa kadiri Bwana aliifanya.
It means all this heart, you are a spirit, wearing your body, have your own time. So each time, you were born the way God made it.
Kama vile Yesu alizaliwa katika Maria, na wewe vile mimi na wewe tulizaliwa, lakini kila mtu iko na muda wake.
Same way God made Mary. And you and I were born. But each person have their own time.
Yesu ilifika miaka yake kama 3 na 3 huko na kupanda, alimaliza kazi yake, akakufa kwa akaingia mbinguni.
When God comes in his journey, he died. And he went to heaven.
Na wewe na mimi tumezaliwa, tumekomaa, tuko leo wazima na tutakufa.
And you and I were born, we're grown, we're here, big person, we'll die.
Na wakati tutakufa, ndiyo roho hizo zitafufuka, na itatoka hiyo roho mbili, ama roho ya uzima wa milele au roho unaenda katika uzima wa mauti.
And when we die, the soul will come. And when the spirit comes, is the forever life or the hell one.
Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, mke wangu,
Beloved, my father, my mother, my sister, my wife,
siku yetu inafika,
our time is coming.
tutaenda wapi?
Where are we going?
Kwa nini tusongwete na mambo haya kila leo?
Why are we making ourselves suffer?
Kwa nini tunatesa mili yetu kwa ajili ya vitu vitapita tu?
Why are we making our body suffer for temporary life?
Situfanye mapenzi ya Mungu kwa muda ambao tuko nayo.
Let's do His will for this time that we have.
Hatuko special sababu tuko wazima.
We're not special because we're still alive.
Ni neema ya Mungu.
It's only His grace.
Lakini jua kwamba muda iko na kila mtu ataenda kwa muda wake.
But I know that the time is going to end. And each person will go on their own time.
Lakini kwa muda wako utaenda wapi?
For this time, where are you going to go?
Nitaenda wapi?
Where am I going?
Nilipenda nikwambie siku ya leo ya kwamba ndugu yangu, kabla haujazaliwa kutoka tumboni mwa mama yako, ulikuwa uko katika ulimwengu ule wa roho.
I want to tell you today that, my beloved, before you were born from your mother's womb, you existed in the life.
Ndio maana Mungu alikushusha ukazaliwa kwa mwili, na unaipitia process zake ili uifikie mwisho ya safari yako.
That's why God brought you in the body. And you got this process so we can have your journey.
Yesu anakuja.
God is coming.
Angalia tutaenda wapi?
Where are we going?
Angalia utaenda wapi?
Where are you going?
Shimama tuombe Mungu.
Stand up so we can pray.
Mheshimu Mungu, shimama, ombea roho yako.
Please stand up and obey God.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Kila leo unatufungulia siri za mbinguni.
Tulikuwa tukiishi katika dunia ya Bwana, tulikuwa tujue tulikuwa wapi, lakini neno la leo linatuambia, e Bwana, tangu tulikuwa hatujazaliwa ulikuwa tayari unatujua. Ni kusema tulikuwapo katika ulimwengu wa roho, ndio ukakuja ukatia nafsi zetu katika mwili ili tutawale mwili na vitu vilivyopo ulioumba kwa ajili yetu. Bwana, angalia mwili inatusumbua kila leo, shetani anatuzorosha kila leo kwa tamaa za mwili yetu, ila tunaomba Bwana, endelea kusimama nasi, utusaidie Bwana, ili wakati nafsi zetu zitaondoka na kurudi kwako, tuone turithi huko ufalme wa milele na milele. Tusamehe sote, samehe baba zetu, mama zetu, watoto zetu, vijana zetu, hata utufungulie na kutusimamisha na kutuonyesha kwamba wewe ni Bwana kila leo katika maisha yetu. Asante kwa neno lako la siku ya leo. Tunaomba na kushukuru ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hata sote tuseme amen.